Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 12 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi asubuhi ya leo. Na tunapoenda kujifunza neno hili, Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyafanya maneno haya yawe sehemu ya maisha yetu, na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mwamba wa milele wa wokovu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili na ile aya ya pili. Neno la Mungu linasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Mara kwa mara Bwana anatuweka katika mazingira magumu ili kutuchochea tutumie nguvu nyingi zaidi. Katika uongozi wake, maudhi maalumu nyakati zingine hutokea kupima uvumilivu wetu na imani yetu. Mungu anatupatia masomo ya kumtegemea. Anataka kutufundisha ili tujue mahali palipo na msaada wetu na nguvu zetu wakati wa shida. Kwa njia hiyo, tunapata ujuzi kwa vitendo kuhusu matakwa yake ya kimungu ambayo tunayahitaji sana katika uzoefu wetu wa maisha. Imani huimarika zaidi katika mgogoro wa dhati dhidi ya mashaka na hofu. Ndugu yangu, unaweza kuwa mshindi ikiwa utakuwa makini katika njia zako. Inakupasa kuyaweka wakfu maisha yako kwa kazi ya Mungu na kuomba kwa ajili ya mafanikio. Hupaswi kufumbia macho hatari inayokukabili, lakini inakupasa kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kila jambo gumu linaloweza kujitokeza katika safari yako ya Kikristo. Tumia muda kwa ajili ya kutafakari na kwa ajili ya maombi ya unyenyekevu na bidii. Talanta zako zinaonekana na unatumaini kuhusiana na mafanikio yako ya wakati ujao. Lakini usipotambua udhaifu wa moyo wako wa asili, utaishia kukata tamaa. Ndiyo tu unaanza safari yako ya maisha. Umefikia umri ambao unatakiwa kubeba majukumu yako mwenyewe. Hiki ni kipindi muhimu katika maisha yako. Sasa katika ujana wako, unapanda mbegu katika shamba la maisha yako. Kile upandacho ndicho utakachovuna pia. Kama mbegu ilivyo, ndivyo mavuno yalivyo. Ikiwa wewe ni mzembe na usiyejali kuhusiana na mambo ya milele, utapata hasara kubwa yako mwenyewe, na kwa njia ya mvuto wako utawazuia wengine wasitimize majukumu yao kwa Mungu. Vyote viwili, anasa za ulimwengu wa sasa na furaha ya ulimwengu ujao, viko mbele yako. Utachagua kipi? Uwe na busara ya kuchagua kushikilia uzima wa milele. Usiyumbe na kuacha uadilifu wako hata kama majukumu yako hayakufurahishi kwa kiasi gani katika dharura ya sasa. Inaweza kuonekana kana kwamba unakaribia kutoa kafara kubwa kuhifadhi usafi wa roho yako. Lakini usisite, songa mbele ukiwa na kicho cha Mungu, na yeye Mungu atabariki juhudi zako na kukulipa mara 1000. Usiachilie mbali matakwa na fadhila zako za kidini ili kuwafurahisha marafiki na jamaa zako wasiojiweka wakfu kwa Mungu. Umeitwa kushika nafasi yako kwa ajili ya ukweli, hata kama itakuwa kinyume kabisa na matakwa ya watu walio karibu na wewe. Jenga msingi wa tabia yako ya Kikristo juu ya mwamba wa milele wa wokovu na wezesha jengo liwe imara na bora. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, najiandaaje kwa ajili ya mambo magumu ya leo katika safari yangu ya kiroho? Na mpendo wa mfuatiliaji, kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.